Amtangulize Mungu na akae katika mipaka ya katiba. Nchi yoyote yenye amani duniani ni nchi ile ambayo inakaa katika mipaka ya katiba. Maana katiba ni kama makubaliano yetu nchi nzima ya Tanzania, na ndio maana katiba inapigwa kura na watu wote, inakuchangiwa mawazo pia, na ndio maana tunamuombea. Yeye ni mwanadamu na ana marafiki na ana watu wanaomzunguka, wengine ni wazuri na inawezekana pia na wengine wakawa sio wazuri. Sisi wachungaji tunajua kwamba shetani pia anaweza kumvamia mtu akaleta mawazo ambayo tofauti, akaharibu amani ya nchi yetu. Na ndio maana ya maombi, na kama nilivyosema, sisi tunakutana mara kwa mara kwa maombi, na tunakutana maombi ya kila mwezi, kila Jumapili ya kwanza ya mwezi tunakutana na washirika wana maombi, lakini si wachungaji tunakutana kila baada ya miezi mitatu. Tanguliza Mungu kwa maombi. Najua likitokea jambo watu wananungunika. Ukweli kunungunika kunamhuzunisha Mungu, lakini maombi. Halafu wito wangu pia namba 2 kwa Watanzania ni kumuunga mkono rais aliyechaguliwa. Wanajua ingawa tunasema kwamba tumemchagua, lakini mbele za Mungu ni Mungu amemchagua. Maana maandiko ya ficha yanasema mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu. Hebu na tumsikilize na tumtii na tufanye yale ambayo anaona ni sahihi kwa ajili ya amani ya taifa letu. Ndio maana tumemtanguliza Mungu kwa maombi.
Na ukweli ni kwamba huwa tunakusanyika kwa maombi, si kwa sababu wakati kunatokea tukio, lakini ni utaratibu wetu. Lakini kama mnavyofahamu ya kwamba nchi yetu tumeingia kwenye kipindi fulani, na hata sasa tuko kwenye kipindi cha maombolezo, na kweli tumepata tikisiko fulani au shoku. Lakini pamoja na hiyo tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo Mungu ametusaidia taifa letu kutoka kwenye awamu ile ya tano na sasa tunaingia kwenye awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo ametufanikisha katika hili. Na maombi ya leo tulikuwa tunaombea serikali yetu pamoja na rais wetu, na tuseme na viongozi wote wale ambao watasaidiana naye, ambao wamekuwa tayari wateule na wengine wanakwenda kuwateua. Tulifanya maombi hayo ili Bwana aendelee kumsimamia. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na maombi hayo na tunaendelea kuombea. Rais aliyetangulia, huyu ambaye aliyetangulia, wakati wote alikuwa anahimiza maombi na kumtanguliza Mungu. Kila jambo alisema tuombe, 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 tuombe. Najua jinsi ambavyo tumefuka mwaka jana ambao dunia ilitikiswa na corona, lakini Tanzania ni kama hatukuona corona, lakini ni kwa sababu ya rais wetu jinsi ambavyo alihimiza. Sisi kama wananchi waumini wa dini zote tukishikamana na tukaendelea kuliombea taifa letu, najua kwamba Mungu atafanya mambo makubwa kwa taifa letu. Na wito wangu hasa kwa waumini, tuseme wananchi wa Tanzania, Mungu ndiye jawabu katika mambo yote. Tunapomuita yeye huonekana. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kama ambavyo tumekuwa tukihimizwa na viongozi wa kitaifa, pamoja na sisi tukiungana nao kama viongozi wa dini, kwamba tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa umoja katika taifa letu hili.
Sana kufanya maombi kwa ajili ya kuombea uongozi huu mpya, kwa sababu huu ni uongozi mpya, ni awamu nyingine ambayo lazima tupeleke mbele za Mungu ili Mungu aweze kuingilia kati, kumpa hekima itokayo kwake, maarifa itokayo kwake, lakini pia hofu ya Mungu katika maamuzi yanayochukuliwa, ili tuweze kusonga mbele na kuelekea pale ambapo Mungu amekusudia taifa letu liweze kufika. Kwa hiyo tumekusanyika kufanya maombi kwanza sisi kama sisi, kama kanuni yetu, lakini pia kuamsha moyo ule wa maombi kwa Wakristo wote kama watumishi wa Mungu, tukijua ya kwamba tunao wajibu wa kufanya maombi kwa ajili ya kuiombea serikali yetu.